Mnasema leo mmegoma kucheza, kesho mnawasha gari mnapeleka Bunju. Tungelipiga mawe lile gari.
Tena sheria kabisa ipo CAF, nani FIFA. Ukiona kuona kiachilio cha kuvunjika amani, basi hiyo game ina haki mamlaka ya kuahirisha.
Mbona mnaleta mambo jinga? Yani pale mechi haichezwi. Simba wape pointi 3 zao wanazotaka. Wawape, kuna nini? Lakini mechi pale hatuingize hata wafanyeje. Hata waseme bodi ya ligi jadili nini, pale hamna mechi. Waangalie utaratibu mwingine, nani mwenye makosa, mechi ichezwe. Wewe anasema anapenda michezo. Unajua watu wametumia gharama gani? Kuna mtu mpaka kazimia.
Ndio.
We timu kama Simba kufungwa mara 5, nafikiri mchezo pale timu singesambaratika mara 5.
Umeelewa vizuri? Yanga sio mara ya kwanza, kila kitu kesi, kila kitu kasi, kila kitu kasi. Bernard Morrison kasi, kashindwa. Emmanuel Okwi kashindwa kesi. Juzi Yusufu Kagoma kashindwa kesi. Juzi Ghost Okra kashindwa.
Mnasema leo mmegoma kucheza, kesho mnawasha gari mnapeleka Bunju. Tungelipiga mawe lile gari, tungewapasua wafanyakazi wao watumie weledi. Wanapokuwa viongozi, injinia na mwenzake Arafat Saidi ni viongozi wakubwa, wameaminiwa, wamepewa taasisi kubwa. Muda mwingine wasibebe mawazo ya mashabiki wao, ni viongozi. Usibebe taswira ya ushabiki ukaipeleka kwa uongozi, ni jambo baya sana wanapo Yanga.
Bana sawa, huyu mtu wa Simba. Mimi nataka mwana Yanga mmoja, tunaenda zamu kwa zamu. Mwana Yanga mmoja, mimi nataka mwana Yanga mwingine hapa. Yuko wapi mwana Yanga hapa? Achangie. Mimi nataka mwana Yanga hapa achangie. Tunaenda zamu kwa zamu. Shabiki wa Yanga.
Wamekimbia wakina nani?
Kwa wamemwacha mzee peke yake?
Mimi naweza kuongea na watu hata milioni 1.
Jeshi la mtu mmoja. Bana kweli hamna mwana Yanga hapa?
Yuko wapi?
Sawa. Mimi ngoja tuendelee kuzungumza. Bana kwa upande wako, kesi ya Yanga kule CAS, ili sakata wewe umelipokea, taarifa yake umeipata saa ngapi? Ulivyoichakata na unavyoelewa mpaka sasa, na je, haki ya Yanga iko wapi?
Mimi taarifa nilipata kama muda saa 5 hivi jana. Lakini sisi watu wa mpira, si ndio? Tulijua tu hii hapa ni babashaji tu. Before sisi tulijua hapa hamna kesi sababu ni babashaji tu. Sababu
Ngoja kwanza. Yaani rekebisha kidogo kwamba unasema
Yanga fanya babashaji. Ndio maana kanisa anasema
kwamba Yanga walikuwa wanazuga.
Walikuwa wanazuga tu. Ndio maana nini alisema Mheshimiwa Karia, hizi ni sinema. Wanajua A to Z kwamba wao ndio walikuwa na makosa kwenye ile mechi. Ila isipokuwa tu hii ndio Yanga. Yanga alikuwa Kijichi, alikuwa Mtwara, alikuwa Mbeya, ni Yanga huyo mmoja. Kwa hiyo sisi tulijua hili mapema hapa kule kesi hakuna, ila isipokuwa tu wafanya vurugu kwenye mpira wetu huu. Kwa hiyo umesema kwamba nini haki yao mechi ichezwe basi. Sawa bwana. Haki ya Yanga ni mpira uchezwe. Vinginevyo sasa ndio hukumu itakuja sasa. Tarehe itajwe, wao wakigoma sasa ndio hapo hukumu itapokuja. Hapa mna hukumu. Hukumu ya mechi ya tarehe 8 imekwisha tayari. Si ndio? Hukumu ya Yanga na bodi ya ligi na TFF hukumu imeisha. Kwa hiyo tusubiri tarehe ipangwe, mchezo uchezwe. Hawana hoja nyingine yoyote. Hoja
Sasa kwa kumalizia sasa, haki ya Yanga kwa hili iko wapi?
Waende uwanjani. Waende uwanjani mcheze mpira. Zidi hapo sasa ndio hukumu itakuja sasa. Sawa? Zidi hapo sasa hukumu ndio itakayo kuja. Tarehe ipangwe, waende uwanjani ndio haki yao.
Na hili wewe unaona linawezekana?
Asa 100% inawezekanika.
Sawa bana, sawa. Huyo ni tumechangia, mwana Simba anachangia, mwana Yanga anachangia. Bana ndugu yangu, kwanza habari za asubuhi.
Mimi namshukuru Mungu niko poa.
Sawa bana, taarifa ya klabu yako ya Yanga jana usiku ilitoka. Taarifa ikasambaa kwenye mitandao, ikaonekana labda ni uzushi, ikabidi tusubiri, lakini baadaye bodi ya ligi wakawa wao wametoa taarifa kuhusiana na ile kesi ambayo klabu yako ya Yanga ilipeleka kule CAS. Ukisoma vichwa vya habari maandiko ni kwamba CAS yaitupilia mbali kesi ya Yanga. Kwanza tuanze kwa upande wako. Kwanza ulipata taarifa muda gani na ukaipokeaje? Mshtuko, sijui ulifikiria nini na mpaka sasa unachokiona kwa upande wako kwanza?
Kwa upande wangu kwanza mimi Kwa upande wangu taarifa mimi kwa sababu toka usiku mpaka saa hizi sijawasha data, sijaingia mtandaoni.
Ulipata taarifa saa ngapi? Yani kumbe ndo unasikia mimi nazungumza hapa.
Nakusikia wewe hapa. Kwa hiyo wewe ndio umenisurprise saa hizi asubuhi, nashukuru kama umenipa taarifa hiyo. Kwangu upande wangu haina shida.
Haya, endelea na mengine unaotaka.
Sawa bana mwenyekiti, kwa sekunde 30 bana, bwana anasema sasa hivi tunavyozungumza ndo anaipata taarifa. Sasa mimi nilitaka kwa sekunde 30 labda mjulishe tu kile ambacho unakifahamu kinachoendelea.
Madai yameenda kasi, imerudishwa huku nyuma. Yaani maana yake mmeenda mahakama kuu baada ya kwanza mahakama ya mwanzo. Au na kesi iwe na shemeji yangu au kama mwanangu, baada ya kwenda kwa mjumbe wewe umeenda moja kwa moja mahakamani. Kwa hiyo mmerudishwa nyuma, mwanze madai yenu nyuma huko. Bodi ya ligi na TFF. Mada imeanzia hapo, aendelea.
Sawa, kwa hiyo kule kasi ile kesi ambayo nilikuwa imepeleka mpaka sasa hivi haipo.
Kama imesemekana hivyo ni sawa. Mimi naamini mlezi wa kila kitu ni TFF, ndo mlezi wa hiyo. Kama imerudi kwake mlezi na yeye ndo alishindwa kutoa taarifa sahihi ya mechi.
Kwa hiyo kweli ndugu yangu we taarifa huna kweli?
Sina taarifa kia Mungu nakwambia. Sijawasha toka asubuhi, sijachezea simu.
Hata kusikia watu wananong'ona nong'ona.
Toka asubuhi sijashika simu. Hapa penyewe ndo kwanza sasa hivi nimefika. Kwa hiyo wewe huu muda unaonipa wewe taarifa sasa ndo utanipa na mimi muda sasa niende nikawashe simu niangalie kitu gani kinaendelea. Swala la kucheza au kuto kucheza, mechi imepangwa siku.
Bodi ya ligi wanasema wataendelea na mchakato.
Kama wataendelea ikae hadharani, hata kama itapangwa siku. Kwani Simba atakuwa mwenyeji au Yanga atakuwa mwenyeji?
Kwa hiyo wewe unaonekana huko tofauti na wale wengi ambao wanasema hawachezi.
Sikiliza nikwambie kaka. Ligi iliahirishwa mechi kwa sababu maalumu ambazo sisi hatuzijui.
Sasa hapo kuna hizo sababu sasa.
Umenielewa sijui? Hatuelewi, na TFF hawajatoa kigezo chochote kwamba ile ligi ilibadili, ile mechi iliahirishwa kwa sababu hiyo, hawajasema. Kama zilitangazwa taarifa na watu na baadhi ya watu kwamba ligi watu hawachezi au ligi sijui ilitogezwa kwa sababu hii ile mechi, mimi sielewi hilo. Mimi nachoelewa mechi haikuwa na sababu ya msingi iliyofanya mechi ighairishwe. Kama itapangwa, yule aliyekimbia tarehe 8 ataendelea kuwa mgeni vile vile. Kile kilichomfanya akimbie tarehe 8 kitaendelea kuwa vile vile, kitafanyika kile kile.
Sasa kwenye hili sasa ambalo linazungumzwa kwamba kesi yenu kule kasi haipo tena ndugu yangu. Ile kesi ambayo klabu yako ilikuwa imefungua kuzidai alama 3 pamoja na magoli 3. Kwamba Yanga mnaonekana mnafeli kila kesi mnayopeleka.
Hilo sio jambo la ajabu kwenye maisha yoyote, yani ukiyatoa maisha tu ya football, hata maisha ya kawaida ya binadamu, unaweza ukawa na haki ukapeleka sehemu kesi ikakurudia wewe ukawa umeshindwa. Hilo ni jambo la kawaida kwenye maisha. Sitaona ajabu kama Yanga alipeleka kesi kasi na akaambiwa kesi haipo. Sitokuona ajabu kwangu mimi. Sio la kwanza, yani sio la kwanza hilo kwa Yanga, yani sio Yanga au timu yoyote duniani. Sio jambo la kwanza kwenye maisha ya football. Sitaona ajabu.
Sawa, miongoni mwa kauli zako nimezisikia unasema we hujui ile mechi iliahirishwa kwa sababu gani?
Mimi sifahamu iliahirishwa kwa sababu gani. Wewe unajua?
Yupo mzee wa Simba hapa, yeye atatuambia. Bana, wewe taarifa ambayo ulipokea mpaka ile dabi ikaahirishwa, wewe mtuambie, wewe taarifa si unaikumbuka lakini?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwingi wa amani kwa kunipa nafasi kuongea na Kajenjere. Swala hili la ile taarifa ya mechi kuahirishwa ni kwamba ilikuwa dabi, tarehe ya dabi imepangwa. Tarehe ya dabi kupangwa, Simba walikuwa na kufanya training pale ya mwisho. Kuja pale viongozi wana mashabiki wa Yanga wakafanya fujo kuizuia Simba isiende kufanya training.
Anakusikiza huyu bwana.
Umeelewa vizuri? Baada ya pale Simba wakapeleka ujumbe kwamba kwa uhuni huu tunaofanywa si mara ya kwanza, hao tukutufanyia uhuni, hatupeleki mechi mpaka swala hili litatuliwe. Umeelewa vizuri? Simba kaandika barua. Lakini mamlaka ya FIFA ipo TFF. Kwa hiyo TFF wenyewe na wakakabidhi mamlaka bodi ya ligi. Kuna viashiria vya kuvunjika amani. Tena sheria kabisa ipo CAF, nani FIFA. Ukiona kuona kiashirio cha kuvunjika amani, basi hiyo game ina haki mamlaka ya kuahirisha.
Ah, sawa. Sasa hapo hapo Yanga bana, taarifa ndio hiyo kwamba kule kasi kesi hakuna tena. Kwa hiyo haki ya Yanga iko wapi?
Ni kwamba suala la Yanga kupenda kesi ni sasa mtoto anayependa ugomvi afu kukimbilia kwa mkubwa wa kutetewa. Umeelewa vizuri? Yanga sio mara ya kwanza, kila kitu kesi, kila kitu kasi, kila kitu kasi. Bernard Morrison kasi, kashindwa. Emmanuel Okwi kashindwa kesi. Yusuf Kagoma kashindwa kesi. Juzi Gosnokla kashindwa kesi. Yaani wakienda wao wanashindwa, wakienda wakishtakiwa wanashindwa.
Yaani wakishtakiwa wanashindwa, wakishtakiwa wanashindwa. Simba imepeleka kesi, Simba ishakuwa milioni 50 ya Yanga. Kuna mchezaji mmoja nimemsahau. Yanga ametega fujo, Simba kala milioni 50.
Kwa hiyo hata hii pia wameshindwa.
Hii kwa mujibu wa hapa nilisikiza redio kidogo, hii shitaka la Yanga limetupiliwa mbali.
Basi hapa hapa hapa. Usongezee hapa hapa. Yuko mtu wa Yanga bana, umesikiliza nadhani umepewa maelezo ya kutosha hapa. Na shtaka lenu limetupiliwa mbali.
Mimi nashukuru kwa maelezo yake mshabiki wa Sanda FC. Mimi nashukuru sana. Ila tu mimi niseme kwamba yani Yanga itabaki kuwa Yanga na Sanda FC itabaki kuwa Sanda FC. Umenielewa? Yanga itabaki kuwa Yanga.
Wanakuambia haiwezi kuwa Mtibwa.
Sawa, ndio maana nimekuambia itabaki kuwa Sanda FC hivyo hivyo. Itabaki kuwa Sanda FC hivyo hivyo. Kitu ambacho yeye amesema kwamba ilionekana kuna viashiria vya vurugu.
Hebu wewe tazama kamera kule, maana umevaa kofia ili wanaokutazama nao wakutazame vizuri.
Walisema kwamba kuna viashiria vya vurugu katika nchi hii, ina ulinzi mpaka sisi raia wenyewe tunaogopa. Hapa tulipo tunaweza tukajiona sisi tu tuko wenyewe, lakini kuna maaskari hapa, wapo watu ambao wanatulinda kwa chochote kinachoendelea hapa.
Bana, mwenyekiti amekuomba sekunde 15.
Na
Tumpe mic.
Yaani sehemu yote ikiwa kuna viashiria vya amani unatakiwa uchukue jukumu mara moja. Hata mimi sasa hivi si mwenyekiti hapa, nikiona kama kuna dalili ya viashiria vya amani, hichi kikao kinavunjika ndani ya sekunde 2. Maana ile namuelewesha bwana apate kuelewa katika maisha yako, katika mifumo ya kidunia, mifumo ya kinchi namna hiyo. Sasa kama mvunjiko wa amani unaona uko pale, watu wasubiri nini mpaka mtu afe au apasuliwe mtu na kadhalika, mrudishie.
Sawa, nadhani umeelewesha.
Mimi naamini Mlilo ndo msimamizi wa mambo mengi sana ya mkoa wa Dar es Salaam, vurugu, amani, yeye ndo msimamizi. Na hao watu ndo watu waliohusishwa kuulizwa na wakasema sisi hatujaona kitu chochote. Na hiyo yeye anayosema kwamba Simba alikuwa na haki ya kuto kuingia uwanjani, laiti kama hizo anazoisema yeye vurugu zimefanyika siku ya Jumamosi, muda wa kuleta muda wa mechi. Imekuja kufanyika siku ya Jumamosi kuamkia Jumapili. Haikuwa na kigezo cha wao kuto kuleta timu uwanjani. Wallace Karia ametoka hapa na timu ya taifa ameenda Morocco. Tunaenda kule tunafungwa goli 2 bila, timu haikufanya mazoezi. Alirudisha timu ya Tanzania kurudi nyumbani isicheze mechi ya taifa, na tumefungwa goli 2 kule.
Sawa, tumalize sasa kwa namna ambavyo mchakato ulivyo na jambo lenyewe linavyokwenda. Ni kwamba kama unavyosema mambo yalikwenda ndivyo sivyo, na mpaka nyinyi mkaamua kwenda kasi. Taarifa ndio imetolewa, kesi kule hakuna tena. Issue ya dabi TFF wanasema wanapanda, wanaipanga upya, lakini wanayanga wanasema wachezi. Wewe kwa upande wako?
Mimi lolote watakaloamua viongozi wangu niko sawa.
Yes, tunarudi kwenye msimamo wako wewe kama shabiki.
Mimi kwa kuwa mshabiki, mimi napenda michezo. Mimi kama itapangwa mechi, Yanga wapeleke timu tukawagonge.
Ngoja basi inatosha, ngoja kujibu Mugabo. Mugabo, njoo malizie kwa sekunde 30 hapa. Ndugu yako huyu mtu wa Yanga. Ndugu yako mtu wa Yanga nadhani umemsikiza yeye umemsikiza maelezo yake.
Ndugu, ngoja nikwambie kitu kimoja, au sio bana? Kuna watu wanasema mechi isiweze. Kuna mtu alitoka Tabora, kuna mtu alitoka Ruangwa huko, mtu alitoka Mwanza. Gharama alizozitumia hivi kichezo watafanya tathmini warudishie au itakuwaje? Ndio mechi haipo hiyo, watu wamepoteza gharama kubwa kwa mambo ya upumbavu. Kwa hiyo ndio maana ile mechi haichezwi, ili haya mambo Simba wasiyarudie ya kuleta mambo ambayo hayawezekani, yani mambo ya ovyo hata mtoto hawezi kufanya. Mbona unielewi? Watu wamepoteza gharama. Kwanza mimi kuna watu watatu nimewapokea, wamelala pale Aliruba. Kila siku 40,000. Wamemaliza siku tatu wako pale wanasubiri mechi. Mmoja ndio kanunua jezi na kanikatia tiketi 30,000 ya kuingia. Hata tiketi hapa niwaonyeshe. Atarudia kunikatia tiketi au tutatumia gharama zile zile. Mbona mnaleta mambo jinga? Yani pale mechi haichezwi. Simba wape pointi 3 zao wanazotaka. Wawape, kuna nini? Lakini mechi pale hatuingize hata wafanyeje. Hata waseme bodi ya ligi jadili nini, pale hamna mechi. Waangalie utarabu mwingine, nani mwenye makosa, mechi ichezwe. Wewe anasema anapenda michezo. Unajua watu wametumia gharama gani? Kuna mtu mpaka kazimia.
Ndio.
Na sisi tupewe hizo pointi 3.
Wampewe ili muache kupigwa mara 5. Wewe mnakimbiza timu eti mechi haichezwi. Mshaona watu wawili hawapo, anaumwa Chamla na anaumwa na yule Kamara, eti mechi haichezwi mnaleta firigisho kupigwa goli 8.
No.
Zote nimekupiga. Sana mabekote sulifukuza, si ndio timu mpya umeleta wachezaji? Kuumia ndio fikisho mnazileta.
Kwa hiyo Mugabo
Wewe unasema kuna mabaunzi wa Yanga hivi pale, kuna mabaunzi wanaweza kuzuia eti mechi zichezwe. Simu inapigwa tu moja, tunaomba wao watoke. Ili kama sifiki mlifanya ni nini?
kumbe Yanga sio chanzo cha tatizo.
Ya sio chanzo, wenyewe ndio chanzo, wanajua mechi haichezwi, wawape pointi 3, mambo yaendelee, wale wamekimbia. Kama unielewe.
Tunapiga mara hizo. Tatu wakimbia viatu.
We timu kama Simba kufungwa mara 5, nafikiri mchezo pale timu singesambaratika mara 5.
Eti bwana timu kama Simba kufungwa mara 5 anakuuliza unafikiri mchezo?
Kwanza mtu jina lake kwanza Mugabo. Umeelewa vizuri?
Anakuuliza timu kama Simba kufungwa mara 5.
Hebu uliza Mugabo jina lake Mugabo, uliza Mugabo maana yake nini?
Hebu sikiza kitu kimoja. Hivi Simba kwa akili timamu Simba inaogopa Yanga?
Mwanamume.
Mechi ya kwanza ilikuwaje mechi ya kwanza?
Mugabo mwanaume.
Ile mechi ya kwanza ya Simba tunajifunga goli moja ilikuwaje? Penalti ngapi zimekataliwa? Sijui maana vizuri. Yaani Simba iogope Yanga? Hicho kitu hakiwezekani. Umeona vizuri? Simba haiwezi kuogopa Yanga abadani hata siku moja. Sasa sikiza kitu moja. Hawa wana matatizo sana. Na tatizo moja, wamezoea mambo ya ajabu ajabu, vituko vingi sana vya ajabu ajabu washavizoea. Na kama Kajenjere ninavyokuambia, matatizo ya Yanga hata kuingia bodi ya ligi ambaye nyinyi sisi mbona tumewavumilia kwenye mambo mengi sana, mwingine wanakuja ndio anaonekana leo ameenda kupokea kombe. Umeona vizuri? Tena naomba uongee naye kwanza, ngoja ni
Sawa bana,
Mimi naomba nirekebishe jambo.
kwa sekunde 30.
Mimi nasema hivi, hili swala la kusema kwamba Yanga kesi yao imetupiliwa mbali ni uelewa tofauti. Walichokisema wale ni kwamba warudi wazungumze, na kurudi kuzungumza ni swala la kawaida, hata kwenye kesi zingine huwa linasemwa. Kwa hiyo hilo futeni.
Sawa mwenyekiti bana, nadhani umewasikiza bana wana Yanga.
Mimi naona wanatapatapa tu. Mpaka sasa hivi wanatapatapa. Kwenye maredio unasikia mambo ya habari vinasema huko, na sisi tunajaribu kutoa ya kwetu maoni yetu, lakini mpaka sasa hivi ninachokiona mimi hapo wanatapatapa na hawatoki huko, washakwama hao. Ngoma hiyo dabi itachezwa, kitakachotokea tutakiona uwanjani, na wao huko hiyo kasi huko washatupiliwa mbali, waanze moja utaipata leo tena hiyo. Mimi nimeishia hapo, sina zaidi. Asante.
Sasa mtu anajisikiaje kwamba alikwenda kasi kufungua kesi, kesi huko hakuna tena, huku tena mambo bana mimi hata sijui nisemeje.
Sasa si kama alivyokuambia Lau kwamba hata inawezekana yule mwanasheria kashindikizwa. Ukiangalia uelewa wa yule mwanasheria na jinsi alivyo na muda mrefu, na yeye ni mbobezi wa mambo hayo, huwezi ukafikiria kama
Kwamba itakuwa aliwaambia kwamba kikanuni na kisheria hili jambo hatuwezi tukaanzia mbele kabla ya kuanza nyuma.
kawaambia, inaonekana kawaambia, lakini wao wakasema wewe nenda hivyo hivyo, na yeye yuko kazini anatafuta hela. Atakasema siendi bwana, yeye yupo kazini yule. Akaamua kupeleka hiyo, lakini alijua kabisa kwamba kwenda huku si utaratibu, lazima tutarudi huku, sababu kazi yake hiyo.
Kwa dabi ipo.
Dabi ipo, dabi ipo, haina shida.